Of late Wateri Kamau, an 87-year-old mother buried in January in Nguirubi, Ndeiya sub-county, Kiambu County, has been exhumed by the Directorate of Criminal Investigations Homicide Unit DCI following a court battle between her children concerning her death. Take a look.
The family of the late Wateri have sought to exhume the body of their mother, whom they laid to rest 3 months ago, seeking a postmortem examination with an aim to determine what really caused her demise, which they say was not sufficiently explained at the time of her burial.
Tulienda kotini tulikubaliana so that it doesn't, isionekane kama kuna kitu mimi naficha. Nilisema sawa, kama serikali itaona ni vizuri afufuliwe, ni sawa atafufuliwe, bora tu ukweli ujulikane ile kitu ilimuua.
Kwa sababu wengine wanasema ni kuuawa, naye anasema ni kufa alikufa. Sasa hatuwezi jua kama ni kukufa ama ni kuuawa, lakini ile kitu ilikuwa kwa ni mshaso. Sisi sasa sisi wanakijiji tujue hata sisi kitu kile kikula hiyo mama.
According to the family, the deceased was buried without the deep involvement of the family, where the dispute is reportedly linked to a succession conflict among siblings over the sharing of the family property, with some members questioning the validity of Wateri's will.
Hawakupewa nafasi mzuri ya kuzika mwenda zake. Sasa ndio kwa hapa kotini ili wapewe nafasi ingine ya kumzika kwa heshima zenye zinastahili, na kama kungekuwa na shida hiyo matatizo kufikiria kama kuna kitu walifanywa, hiyo tashwishi iishe.
We tried because that day alikufa, kama tungehusishwa hakungekuwa na ini nini kujifichania, but kama hatukumuona na hatukumzika, si hata wewe unaweza shuku mtu, if it's your mother or your grandmother, unaweza feel aje haukuhusishwa. And she was my best friend, hata nishaikuja kumvisit.
As the authorities oversaw the exhumation process, investigations on Wateri's cause of death officially began. The family has indicated that, depending on the outcome, they plan to organize a respectful and dignified reburial for their late mother, while at the same time seek justice if a fault is found.
Tumepewa order tumtoe kwa kaburi, tumpeleke kwa mochari, afanywe postmortem ndio tuthibitishe kile alifanyiwa ndio akufe. Na hiyo ndio furaha yetu, alafu tumzike kama mzazi.
Papatikane na makosa, iko makosa ilifanyika hapo, iko umoja wetu iko makosa alipatikana naye pale iliyofanya yeye akufe. Tungefurahia koti ichukue mkondo vile sheria inafanya.
The remains of the late Wateri have since been taken to the Kenyatta University mortuary, where the autopsy is expected to be conducted as the family waits for the outcome. Phyllis Wanja, KU.
Now.